Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Tukiwa tunaendelea na maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania, Global TV imezungumza na baadhi ya wazee wa kabila la Masai wanaoishi wilayani Longido mkoani Arusha, ambao wao walishuhudia Tanzania ikipata uhuru. Wanaipongeza serikali kwa kuboresha maendeleo mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa elimu na kuhakikisha kila kata inakuwa na shule za msingi na sekondari. Hiyo wanaeleza kwamba imesaidia watoto wa kike na wa kiume kupata elimu pasina kuwa na ubaguzi wa kijinsia. Mzee Thomas Ngolapa ambaye ni kiongozi wa kabila katika wilaya ya Longido ameeleza kwamba uongozi wa Mwalimu Nyerere pia ulikuwa na maazimio ya kuifanya na kuijenga miji na kukuza elimu, ambapo malengo haya kwa sasa yanatekelezeka kwa asilimia kubwa.
Kwa jina langu naitwa Thomas Walangulupa, kiongozi ya mila katika tarafa hii ya Longido. Ni mtu ya hapa hapa Longido, msaliwa ya Longido, nimekuwa kijana Longido, nimekuwa mrani Longido, nimekuwa mzee Longido. Nakumbuka sana wakati ya uongozi wake, kwa kweli naweza kusema kwamba hata kiangazi kipindi za jua kama hii hajawahi kuona. Kwanza akipatikana shida ya aina yoyote ya jua, mvua kukataa kunyesha, inapata chakula za msaada, kitu ambayo sasa hivi ni ndoto za mchana, hajawahi kupata tena. Kwa hiyo kwa kweli wakati ya Nyerere sio umeona kwamba ni uongozi wake ni bora vizuri sana. Bado nakumbuka tu Nyerere, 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 sababu wakati ule kwa kweli hajapata shida. Hata Mwenyezi Mungu napenda Nyerere kwa sababu wakati ule, yani hii kipindi ya jua mvua kukataa, hapana. Wakati ule ni wakati mzuri kweli kweli. Halafu na yeye ndio ametoa maelekezo ya kupata vijiji. Nia yake kuja kupata shule karibu. Ni Nyerere huyo. Nia yake kutoa mapendekezo ya kukata tarafa moja au nne. Maana yake kupata wilaya kwa ukaribu. Nyerere huyo, wala sio mwingine, ni Nyerere huyo. Kwa hiyo bado nakumbuka Nyerere kwa kweli. Hayo yote iliyotendeka sasa hivi, sisi nasema ni mawazo yake, ni ndoto yake ndio imeendelea kutekelezwa, na ndio maana nchi yetu inakaa na amani. Wakati ule amani yapo, anaendelea kuwa na amani mpaka sasa hivi. Na sasa ni mawazo yake. Wakati ya kuanza nchi ameanza kwa amani, hajamwaga damu, hajasulumu mtu yeyote. Yani Mwenyezi Mungu ndio amechagua yeye mwenyewe kuwa rais ya nchi hii, na nchi amekaa na amani mpaka yeye aje aende. Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, lakini bado sinakumbuka kwamba ni mtu mzuri. Kitu ambayo imekuja kusaidia nani kuharibu nchi, labda kitu kama ulaghai. Kila mtu anahitaji uongozi, sababu imeona kwamba kupata nafasi labda napata chochote ya kwenda kula. Wakati ya Nyerere na kipindi ambapo nachagua Nyerere, nasema kwamba chagua ndio au hapana, hakuna mpinzani. Wakati ule wazee wetu akiamua kusema kwamba Sokoine ndio mbunge na anakuwa yeye, hakuna mwingine. Sasa hivi watoto wamekuwa wabishi, baada ya kuja kupata elimu inakuwa kila mtu nasema na haki ya kugombea kama anavyotaka yeye binafsi. Ndio kitu ambapo imekuja kufunja ile heshima yetu ya Wamasai, ambapo akiamua kuchagua wewe basi inakuwa wewe tu, akiamua kuchagua yule binti inakuwa yeye tu, hakuna mpinzani mwingine. Sasa hivi watoto sasa hivi kutokana na kuelimika, kumbe kuelimika naye na wazuri na ubaya vile vile vile, sababu najua mambo nyingi kazuri, lakini heshima umepungua, umepungua heshima. Mtoto haiwezi kusikia baba yake vizuri sana.
Kabla ya uhuru kulikuwa na sheria nyingi kandamizi ambazo zilikuwa zinakandamiza watu wengine kama wakina mama, wasichana, hawawi kwenye ngazi za maamuzi, hawawi viongozi, hawaonekani kama ni watu. Lakini baada ya uhuru wakina mama nao wameanza kunyanyuliwa, na kwa sasa tunajua kwamba wako katika hali nzuri.
Kwa hiyo hizo sheria kandamizi za ukoloni ziliondolewa baada ya uhuru kupatikana.
Ni kiasi ya kuomba Mungu ili ulete maisha mazuri, ulete neema vizuri, badala kwa ina matatizo matatizo kama ilivyoonekana sasa hivi. Lakini Mungu akiamua kuleta mvua, nadhani mambo nyingi yanabadilika. Tatizo kubwa ambayo inaleta haya matatizo yote ni janga la kiangazi, ndio naleta matatizo sasa hivi. Sababu hata wewe kuja hapa ni shida, kuta mimi ni shida, kigezo kiangazi, kila mtu anahangaika. Yaani nchi inakuwa ni nyingi ya mahangaiko, na ndio maana hata serikali mwenyewe imeshindwa hata kusaidia watu wake kupatia chakula ya msaada wakati ya kiangazi kama hii ambapo ng'ombe nakufa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.